Tukiongea huyu mtu asiongee hapa. That one is first warning I'm giving. Huyu mtu asiongee hapa.
Eh, bana. Mbona unakuwa hivyo mzee? Hasira ni ya nini? Kwa kusaidia huyu.
Fanya vizuri kukuja na
Unaongea nini wewe?
Ah, tafadhali mzee, tafadhali.
Eh? Huyu mtu unaongea nini wewe?
Ah, tafadhali, tafadhali mzee. Wacha hasira, please.
Huyu mtu anaongea nini?
Mzee, wacha hasira tafadhali mzee.
Unaongea kuja hapa wewe.
Ah, mzee tafadhali.
Kuja hapa.
Hapana, hapana, siache huko. Mniokoe, wananimaliza.
Mzee, wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
kijana, kulingana na hii kitu ambayo umefanya si vizuri.
Ni kweli.
Si vizuri na hii umri yako, wewe ni kijana ambaye unaweza jituma tu huku nje na ufanye kazi na uweze kulisha familia, sababu naona wewe ni mtu ambaye uko na familia nikijaribu kuangalia, na unajua hii umri yako kuingia kwa mambo ya ukora si vizuri, na unajua kitu ambaye imenifurahisha na wewe ni mtu ambaye umekubali makosa na umekiri, umeomba msamaha.
Kubali kutumika bana.
Sijui kama mama umemsamehe.
Nimemsamehea na namuomba sana abadilike, abadilishe mwendo.
Na msichana hapo hivyo umemsamehe. Unajua umekosea hawa sana kabisa, sababu unajua hii ni maisha ya mtu ulikuwa unachezea. Kama si kujikinga ambaye alijikinga, ingekuwa sahihi hapo uliua. Lakini
Ushawahi ua mtu bro?
Mimi hata sijai ua, hata sijai jaribu. Na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kujaribu fanya kitu kama hiyo.
Mm.
Mimi hata sijui nini ilinisukuma kwenda ama kufika hapo.
Hao watu mlijuana nao muda gani?
Hata
Mlijuana nao kitambo ama ni hiyo siku amekuja kuambia ndio ufanye kazi?
ni hiyo tu siku tu tena hiyo wakati tu ndo tulijuana na wao.
Mm.
Eh.
Hawajawahi oh, hiyo siku tu, hiyo siku.
Eh, hiyo tu siku tu.
Eh. So walikuja ukiwa wapi?
Eh.
Umesema ulikuwa stage ya nini ama?
Eh, nilikuwa hapo kwa stage.
Unafanya kazi ya bike?
Eh, nilikuwa kazi hapo kwa kazi ya bike.
Eh. Na walijuaje kwamba utakubali kufanya hiyo kazi kama mjawahi fanya na wao?
So mimi hapo sasa ndo siwezi eleza ama siwezi jua ni vipi. Kunaweza kuwa na watu wengine labda kuna kuanga na watu maybe ndio maana eh.
Mm. Ni kama basi ni watu wanajua hiyo stage yenu venye inakaa. Eh, iko na watu wabaya wabaya, si ndio? Eh, ndio maana walikutumia sasa wewe. Usikubali kutumika, unaona watu wamekutumia amekuruka. Hauko na wao saa hizi.
Ndio.
Eh? Ulikuwa unataka kuua mtu bana.
Mimi naomba tu msamaha, sitairudia tena kufanya kitu kama hiyo tena.
Eh, mambo ya kiburi haisaidii.
Sitairudia.
Mjue kuna hiyo kiburi yako kuna mtu mwenye anaweza ileta chini. Eh.
sababu unajua hata ingekuwa ulikubali tu mapema haungefanyiwa vitu ambavyo
Ungekula nyasi. Hmm? Ah, mzae ndio yeye amerudi. Mzae anarudi na nini?
Because mimi siwezi tolerate.
Ah, mzae tafadhali usipigane.
Na wewe ukikuja wewe kaa chini.
Ah, ah, tafadhali. Ah, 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 tafadhali mzae. Mbona umekuja na rungu sasa?
Huyu ni nani? Nimekwambia mimi niko na hasira mbaya sana na nitaua mtu. I'll kill someone.
Ah, mzee tafadhali. Ah, hapana.
Nataka kwanza huyu mtu.
Tafadhali mzee. Si ulikuwa umeenda, mbona umerudi?
Mimi sitakubali hii upuzi. Na siku nyingine usiniite meeting yako kama hii ndio kitu inaendelea.
Mzee, okay. Sasa ulikuwa umeenda, ungeenda tu basi, mbona umerudi sasa?
Siwezi kubali hiyo impunity mnafanya hapa.
Okay, umerudi kufanya nini sasa?
Nani Binai, hebu toka nifanye kile nimekuja kufanya.
Ah, ah, unataka kufanya nini sasa mnani mzee?
Huyu mtu lazima niende na yeye.
Tafadhali heshima.
Hawa wawili.
Hapana, heshima tafadhali mzee, heshima.
Wapi?
Unauliza unaongea hapa wewe?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, ah, tafadhali mzee, heshima.
Funga hiyo mdomo. Wewe ndio nani sasa?
Ah, mzee tafadhali. Kwa tuna heshima.
Kwanza hiki.
Ah, ah, tafadhali mzee.
Hii unaita
Mzee.
mimi nakwambia I have to deal with these people and square it for all.
Hii ni maneno ya kuongea tu mzee tafadhali.
Wapi?
Haina haja tupigane.
Unataka tuongee nini? Kwani wananiletea watu kama hawa hapa?
Kaa chini, kama umerudi basi kaa chini tuongee. Haina haja ukuje hapa na rungu tafadhali.
Na wacha nikwambie. Tukiongea huyu mtu asiongee hapa. That one is first warning I'm giving. Huyu mtu asiongee hapa.
Eh, bana. Mbona unakuwa hivyo mzee? Hasira ni ya nini? Usipunguze hasira tuongee kwa sababu hii vitu
Mimi sijui vile hawa watu wamekuja, na nilikuwa naambiwa na bibi yangu ya kwamba huyu sister yake kwa cult, na ni ukweli.
Cult gani?
Who is this?
Wewe unajua nini? Hakuna cult.
Chanel, wewe ni mtoto, hujui hizi mambo. Huyu unaita auntie yako ndio anataka kupeana.
Wewe mimi usiniongeleshe.
Huyu anakupeana. Just imagine. Huyu.
Nyinyi ndio mko kwa cult na history yenu ya insurance.
Are you sure? Huyu alikuwa
eh.
Cult gani?
anashukiwa, huyu alikuwa anashukiwa kutoka kitambo.
Mzee, venye umeingia hapa hivi, umepata huyu nani huyu mama ako kwa hii hali. Umemuuliza nini limfanyikia?
Akanyamaza. Nilimuuliza.
Ulimuuliza?
Yes.
Eh.
If you can recall very well, nimesalamia kila mtu.
Mbona venye ulikuja huku tulia tu basi tukueleze nini inaendelea. Umekuja tu na hasira tu kama unakuja kupigana na watu.
Mimi nimeitwa na my wife.
Mm.
And I can recall very, mimi sio wazimu. Mimi nyakati nimekuja hapa nikapata mmeweka mtoto wenyewe anakula nyasi.
Ni kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu yako.
Mimi
Wewe ndio ulifanya, wewe ndio umefanya.
nimefanya nini?
Angekuwa wewe singekula hiyo nyasi hapo.
How old are you?
Sasa hiyo itasaidia nini hapa sasa?
Answer my question. How old are you?
Mzee, unajua kitu ilifanyika ndo huyu nani kata imekupata hivi.
Kijana anaongea na wewe. How old are you?
25.
Only 25.
Yeah.
And do you have audacity showing me your hands? Unanijua vizuri sana.
Hata kama sikujui, lakini wewe ndio ulisababisha.
Unanijua. Wewe, answer my question.
Hiyo ndio sababu yako wewe. Mimi huyu hapa kuwa hiyo hali yake.
Answer my question. I don't repeat myself. Do you know me very well?
Sina kujua wewe ndio uliniapproach na hizo njama zako.
Ushaulizia watu wanachezanga na mtu kama mimi?
Wewe ni mnyama wewe.
Eh?
Sasa ni nani?
Mimi ni mnyama.
Watu kama wanajua ni nani, si tunajua we ni
Wewe ni mnyama kwa sababu wewe ndio
Binai.
muuaji.
ulisababisha hiyo kitu yote hapa ikafanyika hapa.
Binai.
Ni wewe.
Mimi naona hakuna meeting itaendelea hapa.
Kwa nini mzee?
Unajua
Hakuna mtu.
Unajua sisi tuko hapa
mzee,
Ati?
mzee, tuko hapa kusaidia huyu.
umefanya vizuri kukuja na
Unaongea nini wewe?
Ah, tafadhali mzee, tafadhali.
Eh? Huyu mtu unaongea nini wewe?
Ah, tafadhali, tafadhali mzee. Wacha hasira, please.
Huyu mtu anaongea nini?
Mzee, wacha hasira tafadhali mzee.
Unaongea? Kuja hapa wewe.
Ah, mzee tafadhali.
Mzee,
Kuja hapa.
hapana, hapana, siendi huko. Mniokoe, wananimaliza, wananimaliza.
Ah, mzee.
Siendi, siendi huko, siendi.
Ah, mzee tafadhali.
Mimi siendi. Siendi, mniokoe.
Wewe ndio nani?
Wewe, huyu mzee anapeleka wapi huyu kijana?
wasiwasi. Hiyo kiburi hiyo ndio mambo ambayo nataka kushughulikia sasa.
Kwani mzee kuna shida gani?
Hiyo ni mapepo zake, lakini sababu anajua kila kitu, anajua huyo kijana atatoboa siri zote, na ndio maana amemchukua ameenda na yeye ili asitambue hii mambo ambayo anafanya. Lakini unajua nimejaribu kumpea muda abadilike, lakini naona sasa kitu ambayo naenda kumfanyia itaenda kukua historia, sababu unajua kiburi kama hiyo si vizuri. Ni heri ukae na watu vizuri, uongee nao, mjue vile mnasuluhisha maneno, sababu anajua hii ni kesi ambayo ikipelekwa mbele haiwezi faulu.
Sasa huyu kijana alikuwa anakujia ama alikuwa anakuja kufanya?
Alikuwa anakuja kuchukua huyo kijana sababu anajua kijana atatoboa siri zao zote, sababu huyo kijana anajua mambo mengi sana, na ndiye ameenda amemtoa hapa ili asiongee chochote. Ndio maana nimenyamaza tu, sijataka ku
Ani daktari, ni ukweli huyu kijana alipatwa hapo kwa nini? Kwa akifanya hiyo nini kazi ya ndudi yenye anasema ama walianza kitambo, shughuli zao zimeanza kitambo.
kijana wanajuana.
Wanajuana.
Mtu ambaye wanajuana, ndio maana amekuja kumchukua asiongee, amemchukua tu sababu mimi nimenyamaza. Sijataka nizungumuze, lakini kitu ambaye naenda kufanya hata nyinyi wenyewe mtastuka na ulimwengu itastuka. Sababu naona hiyo kiburi yake imepanda juu zaidi.
Daktari, upe tu mtu ni punishment tu mzuri kwa sababu mimi simuoni vizuri.
Ndio maana nakuambia kitu ambaye niko naenda kufanya, nyi wote mtastuka, sababu ni kitu ambaye haijawahi tendeka. Sababu nimeona hii kiburi yake tukifanya naye mchezo ni mtu ambaye akili yake si mzuri. Lakini hiyo isiwastue, naomba mkuwe na utulivu, hiyo isiwastue.
Madam, unasikia aje?
Haya mambo naona hata mimi huyu hawa Mercy na bwana yake wapewe, waadhibiwe vizuri ndio waache kiburi. Mtu anakuja hadi kutuchapa, kuturushia viti, hata hana heshima. Na saa hiyo umemuita vizuri hapa akae chini watu waongee, ni vile hawataki kujulikana, lakini tumeshajua hakuna kitu hakijawekwa wazi, mambo yote yamewekwa wazi.
Na ndio kila kitu inajulikana. Lakini hiyo isiwapee wasiwasi. Hiyo kesi yao hiyo mimi nitashughulikia hiyo, mniachie mimi. Sababu nimejaribu, unajua mimi huwa ni mtu ambaye napea mtu nafasi ya kurekebika mwenyewe, lakini nimeona hao si watu ya kurekebika mpaka uwarekebishe. Na sasa nataka mimi mwenyewe niwarekebishe mpaka wakuje kwa laini. Hiyo niko nashughulikia.
Eh. Hmm. Chanel, mama yako ni huyo. Na bwana baba yako sijui baba yako kama mama ni. Hmm?
Rose baba yako. Hata mama anaweza mkataa sasa.
Anakuita mtoto wake.
Hii ni tabia gani wanafanya?
Anakuita mtoto wake.
Hakuna. Hii ni
Daktari umesema alikuwa mpaka amalize Chanel pia.
Plani yao walikuwa wametumwa waangamize kila mtu ambaye watapata. Hiyo ndio ilikuwa plan.
Na alijua Chanel ako kwa anti yake. Walijua anti Chanel ako kwa anti yake akituma watu.
Si wanajua huwa anakaa na yeye. Wanajua huwa anakaa na yeye. Sababu unajua wataki maneno yao iende mbele ijulikane, na wanajua huyo msichana anajua mambo yao. Sababu hiyo ndio ilikuwa mbinu yao, na hata vile wameenda hivi wameenda kujipanga, lakini hiyo isiwapee wasiwasi. Sijataka nifanye chochote sababu unajua huyu ni mtoto aka hapa, na sijataka aone mama yake akifanyiwa kitu ama mzazi yake akifanyiwa kitu sababu ya kaheshima fulani hapo. Lakini isiwapee wasiwasi, ndio maana nimeamua kutulia, wafanye vile wanafanya vituko yao yote. Lakini mimi nitashughulikia hiyo maneno.
Okay, sawa. Sasa daktari, mimi nilikuwa naomba watu wakinge tafadhali. Kwa sababu mama bado ako hatarini tu saa hizi.
Naona sababu hata vile wametoka hapa, huyo mama ameenda kujipanga. Kujipanga sababu hata alistuka hiyo kushangaa ambaye alikuja ati anashangaa ni kushangaa kuona kwamba bado huyu mama ako uhai. Si ati alishangaa sababu ameona ameumia. Alishangaa kuona bado ako uhai na pesa zake amelipa. Sababu unajua mtu akitoa pesa anatarajia mazuri. Na ndio maana alistuka.
Sasa anatumia pesa yako nayo kumaliza watu. Tena nini sister yako jamii?
Mama.
Familia yako.
Lakini ndio maana nawaambia msikuwe na wasiwasi. Na nataka niwafanyie hapa kitu fulani ili hata mtu yoyote akijaribu kufanya chochote inamrudia yeye mwenyewe. Inamrudia tu yeye mwenyewe. Hakuna kitu ambaye hata itakutendekea hata kidogo. Msikuwe na wasiwasi hata kidogo, mkuwe na imani. Kuna vitu ambayo naenda kuwapea hapa, mkae nayo, mtatembea nayo popote ambapo mtakuwa mnaenda. Mtachukua hii mtatembea nayo.
Weka kwa mfuko.
Weka kwa mfuko. Alafu wewe utachukua hii, weka kwa mfuko. Popote pale utakuwa unaenda, una make sure uko nayo. Usiiache. Popote ambapo utakuwa unaenda nayo.
Bado kuna uchungu?
Uchungu uliishaisha. Sasa ni vile tu niko na kidonda, hakuna uchungu sasa.
Lakini utakuwa sawa.
Hata kichwa kimetulia.
Hiyo dawa ambayo alikusugua hiyo naamini itakusaidia.
Na msikose kutembea na kitu daktari amewapea.
Hiyo popote mnaenda uweke kwa mfuko tu unatembea nayo.
Hata tukiwa nyumbani.
Hata nyumbani.
Unajua watu wanaweza watake anytime.
Hiyo unatembea nayo.
Kama vile walinini.
Unatembea tu nayo popote utakuwa unaenda, unaweka kwa mfuko. Hiyo ni kinga kamili. Lakini kila kitu itakuwa sawa. Hii mambo nitashughulikia na siwezi waacha hivyo. Nitahakikisha mpaka kila kitu imekuwa sawa, sababu niliwaahidi kwamba hii kesi nitashughulikia na nitasimama na nyinyi.
Kitu tafurahia.
Na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo kiburi ambayo wazazi wameonyesha,
At least iteremke.
Hiyo isiwapee wasiwasi. Unajua nimeona mtoto aka hapa na kufanyia wazazi kitu kama hiyo si picha mzuri.
Nani Chanel unaweza taka kuona mama yako akifanyia kitu mbaya?
Mimi sijui. Iko tu sawa. Bora tu adhibiwe juu hii ni nini wamefanya hapa shule. Iko tu sawa. Mimi sina.
Iko tu sawa.
Unajua heshima ya mtoto.
Lakini kwa heshima hatuwezi penda uone kama inafanyika.
Ndio maana nimeamua kunyamaza, kutulia tu, wapiga mdomo, wajione kwamba hao ni bingwa. Unajua sasa wameenda wameona ni kama wameshinda, lakini ni ile tu heshima ya mtoto ndio imefanya sijafanya chochote. Jua hata mnashangaa sana daktari leo kumekuwa aje. Lakini hiyo ni ile tu heshima ya mtoto ndio imefanya nimeamua kulegeza makucha kidogo. Lakini sasa kuanzia saa hii mko sawa. Hiyo kitu ambayo nimewapea mkae nu nayo.
Sasa watu wamejua, watu wameshaanza kugundua kazi wanafanya ndio wanaleta hasira hivi.
Sababu wanaona pahali wanakulia itaharibika, na hii mambo ikijulikana, unajua ni hatari sana. Ni hatari, mtu unaweza fungwa hata maisha, sababu hii ni uuaji.
Lakini daktari, ukweli hizo mambo na insurance wanafanya.
Hiyo ni kazi ambayo wanafanya, ndio unaona ukijaribu kuguzia tu hiyo wanachemuka kabisa, wanapandisha hasira sababu wanajua.
Kwa hiyo mzee huwa anakaa Katara akirudi huko, anakaa Katara akirudi rudi huko.
Hiyo ni kitu ambaye ni kazi ambayo wameifanya kwa muda tu.
Na ndio maana wameundia hiyo pesa. Hata hizo vitu ambayo alikuja nayo, mi nilicheka tu sababu nilijua anawafunika nyinyi. Hizo machaini ambayo amekuja nazo hapa, amekuja tu kuwadanganya ili muamini.
Hata vitu nimeona ni original kweli?
Hapana, hizo ni vitu tu za kawaida hapo.
Hizo ni za kawaida, alikuwa anachocha tu hapa ni original sijui.
Alikuja kuwafunika tu sababu unaona hata wakati niliguzia alipandisha hasira sana. Lakini ni vizuri nitawaanika tu mambo yao yote, hii uhalifu yote takomesha.
Ni sawa daktari. So guys, mambo imeenda hivyo venye imeenda. Tujatarajia siku itaisha hivi. Tunaona mambo imeenda vibaya sana. Wale watu wako na hasira wamekuja na mambo zao, lakini yote tunaachia Mwenyezi Mungu na tunajua tutapambana mpaka kila mtu apate haki yake. Leo tujaonana na Jane na sijui kwa sababu issue yenye imekuwa hapa tumeona sio vizuri pia tuingize Jane. Ndio tukaona acha tumalize venye iko hivi, alafu ndo tuanze kufuatilia mambo ya Jane apate haki yake. So guys, make sure you subscribe, like, comment and share. Tunafanya bidii sana, juhudi sana ya ku make sure kila kitu iko sawa na kila kitu itakuwa sawa guys. Yeah.
Maana hata nilikuwa nimwambia, unajua niliona hii safari nikamwambia itakuwa iko na misukosuko mingi. Hata tukianza mwanzo nilikuwa nimewaambia, lakini naamini nitapambana kadri ya uwezo wangu na kila kitu itakuwa sawa, msikuwe na wasiwasi. Asante.
Sawa, Made sasa wacha tutazidi kuongea tena.
Sawa.
Chanel, tutaongea in case of anything, muongee, msinyamaze sawa. Kitu ki happen msinyamaze.
Tutaongea.
Sawa?
Eh.
Haya, sawa. Director kata. Haya.